Mimi nimeamua kufungua studio kwa ajili ya kupambania kazi zangu. Sikutaka kunyanyaswa. So zamani nilikuwa nanyanyaswa sana. Unaweza kufanya ngoma kwenye studio fulani, alafu baadaye anaanza kukusumbua, mara njoo kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo ule unyanyasaji ule wote nimeuondoa. Kwa maana hiyo hata yule ambaye zamani alikuwa anafanya project na mimi, na uwezo wa kumuita bro, njoo tufanye kazi studio hapo, njoo kupoze tu chochote ambacho ujuzi wako utautumia pale, nitakuwa nakukoza. Na ndio maana nimaanisha kwamba hii studio haina producer mmoja. Mimi sasa hivi nafanya kazi na Bani Music. Nadhani Bani Music unamfahamu bro. Kazi zangu nyingi sasa hivi nimefanya na Bani Music. Kuna ngoma inaitwa Wanted nimefanya na Bani Music. Kuna ngoma inaitwa Yanavouma nimefanya na Bani Music. Kuna ngoma inaitwa Utaachwa ambayo amefanya msanii huyo mmoja ambaye wa Dazen Brand anaitwa Now Boy Tizi. Sasa hivi pia kuna ngoma nyingine nimefanya inaitwa Unajitafutia Matatizo, ni hip hop yote kafanya Bani Music. Kwa maana hiyo sasa hivi mimi nikitaka kufanya ngoma naangalia mkono mzuri wa mixing na sound na jinsi gani mtu anaweza kunicontrol mimi vile ninavyoimba.
Kwa hiyo wasanii wote ambao wanakutazama kupitia sasa hivi Mwana TV wasiwe na hofu, mizigo yote mnapiga nyie, taarabu nini kila kitu.
Bana, uzuri wake siku hizi taarabu hazigongwi sana, lakini kwa kuwa tayari umeshaamua kufungua studio, unajua kuna kitu kimoja ambacho naweza kuambia wadau wa muziki au wadau ambao wanasikiliza na wanaangalia Mwana Africa, you know. So ukishakuwa na studio mara moja, ni kwamba ni sasa umekuwa na jiko. Jiko namaanisha jiko linapika chakula aina yoyote, kwa sababu ukiwasha tu kuni zako unaweza kubandika chakula chochote kile, na ndio maana limeitwa jiko lile, ili mradi kiive ya. So lakini sasa inategemea sasa wenyewe mnakaa hilo jiko wenyewe mnapendelea kula vitu gani. Wengine kuna vitu ambavyo hawapendelei kuvipika, lakini sasa vyote vinapikika. Ukiambia taarabu mzee, kama kuna mtu anaimba na talent ya taarabu kama kina mzee Yusufu, sisi tunafanya mzee. Hii ndio maana imeitwa studio. Studio unafanya kazi aina yoyote ile.
Unaambiaje wasanii wa dance ambao labda wanatamani kufanya kazi? Najua Bongo Flava wanakuja wengi kufanya kazi. Hapo nawakaribisha wasanii wengine wa taarabu. Kwa wasanii wa dance unawaambiaje nayo? Wasiwe wanaogopa kwamba waje.
Kwanza kuna kitu kimoja ambacho naweza kuambia. Sasa hivi bana, muziki wa dansi ndio muziki ambao watu wana vibe nao sana, kwa sababu piano, ukiona ukirekodi piano, ukiacha kwenye maklabu huko, piano inaamsha sana. Na dance nao ni muziki ambao unaamsha. Kwa maana hiyo muziki wa dance bado upo na huwezi kufa milele na milele.
Wanaweza kufa.
Hauwezi kufa kwa sababu ni muziki ambao ndio tulikoanzia sisi. Ukiangalia muziki wa Bongo Flava au ukija kusikiza muziki wetu sisi, wengi wetu tumetoka kwenye dance. Huwezi kucheza. Lazima uangalie muziki wa dance wanachezaje. Muziki sasa hivi ni biashara. Right now kwamba ukiangalia muziki wa Bongo sasa hivi umetawaliwa sana na singeli na mapiano. Watoto hao wa singeli hao wamekuwa wengi sana. Nikisema wamekuwa wengi ndio muziki sasa hivi umetawala kila kona singeli, kila kona singeli. Ukitoka huku piano. Yani na kwa muziki wetu ule wa asili ambao unapotea ule wa Bongo Flava na dance. Kwa sababu dance na Bongo Flava, sasa asili yetu ni Bongo Flava. Na Bongo Flava, ukiachana na Bongo Flava, hip hop. Hip hop, Bongo Flava na dance ndio muziki ambao wa Tanzania ambao tunaujua sisi. Hizi singeli na mapiano bro, ni vitu vya ubunifu ambao watu wengine tayari washabuniaga zamani, sisi tunawaiga tu na kuendelea. Ukiachana na singeli, singeli tumebuni wenyewe wa Tanzania, lakini sasa piano sio muziki wetu sisi. Unaona, kwa maana dance ndio wasanii wa dance wao wenyewe waangalie sasa ni wapi ambao wamepotea ili waweze kujirudisha, lakini dance mpaka kesho unasikilizwa. Hii ngoma umejipata bana, watu wananiangalia mimi bana, naitwa Mo Dazen, rais wa Kunyumba, na ngoma nimeachia imeitwa Umejipata, nifanya na Harmonize. Hiyo ngoma ile uipate, nenda ingia kwenye account channel yangu, andika Mo, acha nafasi, andika Dazen. Ehe, kuna magoma kibao pale. Wadau wa muziki mzuri ambao mnampenda Harmonize, ambao mnamsupport Mo Dazen, mwende pale mkaangalie kazi nilofanya na mshikaji, kwa sababu haya maisha bana, bila kuhangaika hatuwezi kufika. Muziki unaangalia ni yupi ambaye ana value. Sasa hivi watu wana value sana Harmonize, Diamond na labda na Alikiba. Wengine wapo, lakini sasa hao ndo wako juu sana value. Umeona bro, kwa maana mimi kikubwa tu watu waende wakasupport pale, wakaangalie uchizi niliofanya mle ndani, sababu sio kazi ndogo kufanya na mchizi yule pale. Sio kazi ndogo bro. Kwa waende watu wakasabu pale wakaangalie kazi nilofanya na mshikaji. Ngoma inaitwa Umejipata, Mo Dazen featuring Harmonize right now here. Ha. Kitonga sio sehemu ya kupotea. Alafu ukiangalia tushapewa mtaa Dazen brand. Kwa hiyo mtaa wa Dazen. Tukifika Kitonga tunaulizia Dazen iko wapi? First anafika hapa.
Namba kwa mawasiliano.
Namba yangu ya mawasiliano ambayo anaweza kufika kiurahisi zaidi, kwa sababu hapa tunarekodi ngoma aina zote. Tunarekodi bolingo, dansi, singeli na vitu vinginevyo ambavyo wewe unajua kabisa naweza nikaimba na nikaenda studio nikarekodi. Basi Daz Records hiyo huduma inatoa. Namba zangu ni 0764 12 20 06. Narudia tena namba ni 0764 12 20 06. Unakutana live na Mo Dazzen, Rais wa Kunyumba, CEO Dazzen Brand Music. Kila unachokitaka utakipata hapa. Kwani love sana wanangu.